Wanasema rafiki wa kweli utamtambua pindi utakapopata tatizo. Sasa mwanadada Menina ameingia kwenye matatizo na watu tofauti tofauti wameonekana wako katika pande mbili. Kuna wale mahaters ambao wanamtupia matusi, wanamwambia maneno ya kejeli, wanafurahia, wanasherekea kwa Menina kuingia katika matatizo. Lakini kuna wale marafiki wa kweli ambao wamesimama na kuonesha kwamba wako pamoja naye hata kwenye kipindi kigumu hiki anachopitia. Wameingia na kauli ambao wanasema "I stand with Menina." "I stand with Menina" ni moja kati ya kauli mbiu ambayo inaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kule Instagram, Facebook, Twitter na kwenye magrupu tofauti tofauti ya WhatsApp. "I stand with Menina" ni kauli mbiu yenye maneno ya Kiingereza yenye maana kwamba nasimama na Menina. Unaposema nasimama na Menina ni kwamba mimi binafsi hata kama Menina atapelekwa wapi, hata kama Menina atahitaji msaada gani, basi mimi niko tayari kumpatia. That's why wasanii tofauti tofauti na mastaa mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania wameamua kujikusanya kwa pamoja kupitia peji zao za Instagram na kusema kwamba stand with Menina kwa chochote kile ambacho kitatokea. So of course hawa wasanii wanaonekana ni jinsi gani ambavyo wako wanashirikiana kwa pamoja kuhusiana na vitu ambavyo kwa sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa kikubwa zaidi ni kuhusiana na zile video za ngono ambazo zimeweza kusambaa sana kwenye Instagram, Facebook, Twitter na magrupu tofauti tofauti ya WhatsApp ambazo zinamuonesha mwanadada Menina yuko katika maeneo ya faragha wakifanya mapenzi na mpenzi wake. Of course ni kitu ambacho kimeonekana kimedhalilisha sana Tanzania, ni kitu ambacho kimeonekana kimemdhalilisha sana mwanadada Menina, na watu kuna wengine wamechukulia hapo fursa ya kumtusi, ya kumkejeli, ya kumwambia maneno yote ambayo ni mabaya, ambayo ni ya kumkatisha tamaa. That's why jana mwanadada Menina amechukua fursa ya kwenda katika ukurasa wake wa Instagram na kuzifungia komenti zote ambazo of course zinamkatisha tamaa. Na kwa sasa hivi watu ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Menina hautaona sehemu yoyote ya kucomment kwa sababu amezifungia comment zote kuhusiana na wale watu ambao wanampondea au wale watu ambao ni mahaters, wale watu ambao wanaonekana kufurahia, kusherekea kuhusiana na yeye kuingia katika matatizo. Lakini kwa wasanii tofauti na mastaa mbalimbali wameonekana wako kinyume na wale ambao wanaonekana wanamcheka. Wenyewe wamesimama na kauli ambayo inasema they will stand with Menina, kwamba watasimama na Menina katika hili janga ambalo limemkuta. Sasa Baraza la Sanaa BASATA limeweza kumwandikia ujumbe mwanadada Menina kwamba kesho aweze kuhudhuria katika hizo ofisi, aweze kufika katika hizo ofisi kwa mahojiano zaidi kuhusiana na hiki kitu ambacho kinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hizo video za ngono ambazo zinaonekana kutapakaa sana. Of course sio kesi, ila nipende tu kukusanua kwamba peji tofauti tofauti za Instagram za udaku ambazo zinaonekanaga kuwashambulia sana wasanii ambapo wakipata majanga. Nikikumbuka kwamba kipindi cha nyuma kidogo mwanadada Amber Rutty naye aliingia katika janga hili hili la kuvujishiwa video zake zinazomuonesha yuko anafanya mapenzi, manake video za ngono, na peji tofauti tofauti za udaku ziliweza kuposti hizo picha zikimuonesha mwanadada huyo yuko anafanya hilo tendo, na watu of course waliweza kukomenti vitu tofauti tofauti, waliweza kumtukana sana Amber Rutty, waliweza kumkejeli sana, lakini hicho kipindi kikapita, na sasa hivi tena kimetokea tena kipindi ambacho of course kitu kama kile kile kimeweza tena kujitokeza kwa mtu mwingine ambaye ni mwanadada Menina. Na peji tofauti tofauti za Instagram tulitarajia kwamba zitafanya kitu kama kile kile ambacho ni kawaida yao kufanya, lakini imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu tukipita katika ukurasa wa Original Inst, hii ni moja kati ya ukurasa wa udaku ambao unajulikana sana hapa nchini Tanzania kwenye ukurasa wa Instagram, na matukio kama haya of course katika peji kama zile ndoaga za kwanza kabisa kupost, lakini kwa sasa hivi zimeonekana ni tofauti kidogo, kwa sababu peji zote zimenyamaza na zinaonekana kupost captions ambazo zinaonekana kumsupport na kumliwaza, kumpa moyo mwanadada Menina katika kipindi hiki kigumu. Na ukipitia katika ukurasa wa Original East wameweza kuposti caption ambayo inasema kwamba ina maelezo mengi, lakini cha msingi anasema kwamba yeye binafsi hawezi kuposti zile video za ngono za mwanadada Menina kwa sababu anamheshimu sana, lakini kitu ambacho anasema yeye katika ukurasa wake wa Instagram ni kumlaumu sana Mwijaku ambaye anasemekana ndo mtu ambaye amehusika katika kuvujisha hizo video za ngono, na hata kama sio kuvujisha basi ndo mtu ambaye anahusika katika swala zima la kurekodi. Tukifuatilia kwamba Chats ambazo zinaweza kusambaa, ambazo zinasambaa sana, zinaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, zinazomuonesha kwamba Mwijaku yuko anachati na mwanadada Menina, na Menina alikuwa akimlazimisha Mwijaku aweze kuzifuta zile video ambazo aliweza kuzirekodi, lakini Mwijaku alikuwa anaonekana kukataa. So kwa namna moja au nyingine inaonekana ni jinsi gani ambavyo Mwijaku amehusika katika kurekodi hizo video na mwanadada Menina alikuwa hayuko tayari kabisa, lakini kutokana na Mwijaku kulazimisha kukaa nazo, that's why imefika kipindi kama hiki ambazo kwa bahati mbaya hizo video zimeweza kuvuja. Na ndio maana hapa juzi juzi Mwijaku ameweza kuchukuliwa na kupelekwa katika kituo cha polisi. Sasa watu walikuwa bado hawajapata kujua kwamba yani nini ambacho Mwijaku kumesababisha mpaka akakamatwa kupelekwa katika kituo cha polisi. Kumbe bwana, zilikuwa ni zile issues za video za ngono ambazo zinaonekana kuvuja sana, na anasemekana kwamba ya mwanadada Menina ndo mtu wa kwanza kabisa kwenda kumshtaki Mwijaku kuhusiana na hilo swala zima la hizo video kuweza kuvuja. Of course mambo ni mengi ambayo yameweza kutapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ambacho mpaka sasa hivi watu wanatamani kukijua ni nani ambaye amevujisha zile video, kwa sababu Mwijaku anasema yeye hajavujisha, Menina anasema yeye hajavujisha, na zile voice ambazo zinatapakaa sana pia kwenye mitandao ya Instagram ambazo zinaonekana kwamba kuna jamaa ambaye alikuwa nazo hizo video, so alikuwa anatumia hiyo fursa kama kuchukua hela kwa mwanadada Menina, na Menina anaonekana alishagatoa pesa nyingi sana hizo video ziweze kufutwa, lakini zikashindikana, that's why zimeweza kuvuja. So of course mambo ni mengi sana ambayo yanaongelewa, na wanasema chanzo kabisa cha huyo jamaa mpaka kuzipata hizo video, mtu wa kwanza ambaye alizinyaka hizo video alikuwa ni mke wake kabisa na wake na Mwijaku. Baada ya mke wake Mwijaku kuzipata zile video, akazichukua alafu akazikopia kwenye simu yake, alafu then akatafuta mtu ambaye anaweza akamkomesha na kumkomoa mwanadada Menina. That's why anasema kwamba baada ya Menina kugoma kutoa hela, huyo jamaa akaamua azilipue hizo video kutoka kwenye mitandao ya kijamii ili kwamba sasa aweze kumdhalilisha mwanadada Menina. Lakini wanasema chanzo kikuu kilikuwa ni mke wake, kwamba mke wake Mwijaku aliweza kuzipata hizo video kwenye simu ya Mwijaku, hivyo akaweza kuzichukua na kumpa huyo jamaa ili aweze kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii. So yule jamaa akasema hapa kuliko kwenda kuzisambaza hizi video ni bora kwanza nipige hela, alafu then mambo yakiwa tenge ndo niweze kuzirusha. That's why Menina baada ya kugoma kutoa hela, ndio maana yule jamaa akizirusha. Ukizisikiliza zile voice ambazo zinatapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii utagundua kwamba hili nalolisema mimi ni la ukweli. Lakini pia nakukumbusha usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama kengele ili ujihakikishie kwa wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo tunazipoti kila siku hapa hapa Boda to Boda. Chao.